Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ni saa 3 kamili. Hujambo na karibu kwenye muhtasari wa habari. Jina langu ni Ramla Abdi. Gavana wa Meru Kawira Mwangaza anatarajiwa kufika mbele ya kikao cha Seneti kwa mara ya tatu katika kipindi cha miaka 2. Bunge la Seneti katika kura lilichagua kuzingatia madai ya kushtakiwa kwa gavana huyo kupitia kikao badala ya kamati maalum, huku maseneta watano kati ya 11 waliopendekezwa wakipiga kura dhidi ya mbinu hiyo ya kamati. Kikao maalum cha Seneti kimepangiwa kufanyika tarehe 19 na 20 Agosti kujadili mashtaka dhidi ya gavana Mwangaza. Bunge la kaunti ya Meru limearifiwa na linatarajiwa kuwasilisha majibu yake kufikia Agosti 18. Na shirika la afya duniani WHO limetangaza mlipuko wa ugonjwa wa Mpox katika baadhi ya maeneo ya Afrika kuwa dharura ya afya ya umma ambayo inatia wasiwasi kimataifa. Ugonjwa unaoambukizwa sana kwa sasa umeua watu takriban 450 wakati wa mlipuko wa awali katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ugonjwa huo sasa umeenea katika maeneo ya Afrika ya Kati na Mashariki, na wanasayansi wana wasiwasi kuhusu jinsi aina mpya ya ugonjwa huo na kiwango chake cha juu cha vifo. Mkuu wa WHO Tedros Adhanom alisema uwezekano wa kuenea zaidi ndani ya Afrika na kwingineko unatia wasiwasi sana. Kwingineko ni kuwa washukiwa wawili wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab wameuawa kwenye msako uliofanywa na kikosi cha maafisa wa usalama kambi ya muda katika eneo la Digadiga huko Fafi ndani ya kaunti ya Garissa. Wakati wa operesheni hiyo, polisi walipata tatu za AK47 na risasi, maguruneti, redio na jumla ya risasi 120. Haya yanajiri huku kukiwa na hali ya usalama ikiimarishwa kufuatia hofu kwamba kundi hilo la kigaidi linaweza kupanga mashambulizi baada ya utulivu wa muda mrefu. Eneo hilo la mpakani limekumbwa na mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa wapiganaji ambao wenyeji wakati fulani husaidia. Kwenye rubaa za kimataifa ni kuwa afisa mwandamizi wa Hamas amesema kwamba haitashiriki katika mazungumzo yasiyo na ya moja kwa moja kuhusu usitishaji vita wa Gaza na mpango wa kuachilia mateka ambao utaanza siku ya leo huko Doha. Kundi hilo lilitaka mpango wenye kutoa mwelekeo wa utekelezaji makubaliano hayo na halitashiriki mazungumzo kwa ajili ya mazungumzo tu ili kuificha Israel kuendeleza vita vyake. Afisa huyo alisema. Alirejelea kuwa mpango huo unapaswa kuzingatia ule uliopendekezwa na kuainishwa na Rais wa Marekani Joe Biden mwishoni wa mwezi Mei na kuishtumu Israel kwa kuongeza masharti mapya. Waziri Mkuu wa Israel amekanusha kufanya hivyo na kusema Hamas ndiyo imekuwa ikidai mabadiliko. Mwisho wa muhtasari wa habari, mpenzi msikilizaji, dakika nazo zikiwa ni 5 zimetoweka baada ya saa 3. Bila shaka utaweza kupokea habari zaidi itimiapo saa 4. Jina langu ni Ramla Abdi, endelea kuwa nasi.